Lakini kama huna maarifa ama huna ufahamu juu ya hilo jambo, maana yake utaokota tu popote. Sawa? Yaani utaokota tu maarifa popote bila kuelewa misingi ya kiroho. Sasa elimu ya astrology ni au elimu ya unajimu tuseme kwa Kiswahili, ni elimu ambayo inaanza kukutahadharisha na kukupa maelekezo ya nini cha kufanya. Ni elimu ya awali kabisa ya msingi, primary, kuweza kujua wewe ni nani na unatakiwa uishije na ushirikiane na nani, ulale wapi, ule nini, uvae nini na maelekezo kama hayo. Ndio maana nikasema ni muhimu kwenye hii mada. Sawa. Sasa kivipi?
Mm-hmm.
Ehe, kivipi? Kwamba iko hivi, ujio wetu sisi hapa binadamu tumekuja katika mfumo ambao ni wa particle, wa chembechembe kama tulivyoeleza kwenye mada ile iliyoisha ya uumbaji. Kwa hiyo tulipotoka kwenye hizo chembechembe tulikuja katika mfumo wa kibiolojia. Tumetoka kwenye particle kama mwanga, tukaja kwenye mechanism ikafanyika, tukaja kwenye maji maji, tulivyotoka kwenye maji maji tukaja kwenye mifupa na mwili hatimaye, si umeelewa, kama hivi tulivyo. Hizo ni seli zinafanya kazi, mfumo wa kiroho. Sasa wakati tuko kwenye tumbo la mama zetu, wakati tupo kule, kulikuwa na mfumo wake wa kuishi tulivyokuwa miezi 9 tumboni. Sasa baada ya kutoka pale, tulipozaliwa tu pap, kuna vitu ambavyo wazazi walitakiwa wawe wanafanyeje, wao wanavijua.